Simulizi yetu inaitwa Sara, ukiwa ni msimu wa kwanza na hii ni sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Bwana Jafari Mpole. Simulizi hii tuko hapa sehemu hii ya 8 leo, lakini kwenye application ya SMix app imeshakwisha yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho, na usione pia hata season ya pili, msimu wa pili umeshaisha pia huko. Kwa hivyo nenda kamalizie season ya kwanza, anza season ya pili pia huko, kwa ambayo pia itakuwepo full kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 7 tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo Sara alikuwa anazidi kumsisitiza Esther kwamba afanye juhudi zote kuweza kukisoma kile kitabu, kwa sababu anaweza pia kafanyia mtihani mwisho wa siku. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 8. Michael sasa akiwa na wenzake wa jamii ile mle chumbani kwa babake, walikuwa wameshapanga mambo ya kufanya na kuamua kuondoka na mwili ule urudi kule ambako alikuwa ametoka. Michael yeye hakutaka kabisa arudi huko kabla hajamuulia mbali kabisa Sara, ambaye huyo ndio alikuwa ni kikwazo hadi leo hii hawakuwa wamefanikiwa. Tena ndio aliyokuwa amesababisha na leo amempoteza babake mzazi. Hakika alikuwa na uchungu kweli kweli Michael, lakini wenzake walimtuliza na kumbembeleza warudi kwanza kule wakampumzishe mwili wa marehemu baba yake. Na siku hiyo hiyo sasa waliondoka kimaajabu mpaka kufika kwenye dunia yao, ambako huko taarifa ziliwafikia Wasuriati wengine waliokuwa wamebakia. Taarifa za mazishi zilifanyika na kuanzia Wasuriati walikuwa wanazidi kumfariji Michael, ambaye huyo ndio alikuwa mbele kwenye maziko hayo. Mwili wa marehemu uliweka kwenye kuni ambazo zilikuwa zimepangwa kama jukwaa, ukaletwa moto na akakabidhiwa Michael kusudi amalize mazishi yake. Michael aliukata ule moto ghafla na kuwafanya wazee pamoja na Wasuriati wengine washangae kweli kweli. Alisogea karibu kabisa na alipokuwa amelazwa babake mzazi, alinyosha mkono wake ambao huu ulianza kutoa moto kuelekea kwenye zile kuni ambazo zilikuwa chini ya mwili wa baba yake, zikaanza kuungua zile kuni. Kapumzike kwa amani baba yangu, lakini kwa hili lazima nilipize kisasi, lazima nimuue mbali sana kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Lazima nije kuwa mfalme na ushindi utarudi kwetu tu. Hiki ni kiapo ambacho nakuweka mbele yako baba, alizungumza pale Michael kwa uchungu kweli kweli, na kwa watu wote walikuwa wanasikia. Aligeuka nyuma na kisha kuona watu wote walikuwa wanamtazama tu yeye. Apewe heshima mfalme mpya wetu, alizungumza vile mzee mmoja na kushuka chini kusujudu. Wote pia walimfuatia kusujudu mara tatu kumpatia heshima Michael, ambaye huyo ndio sasa alikuwa anabeba mikoba ya babake rasmi kabisa, ambaye huyo ndiye alikuwa mfalme wao siku zote. Hali ile ilimfanya sasa Michael ajiamini na kuona kwamba sasa amekuwa ni mtu wa kuheshimika kweli kweli. Aligeuka na kisha kutazama jinsi kuni zilivyokuwa zinazidi kuteketeza mwili wa baba yake kama mazishi ya jamii yao, na kisha aligeuka na kuwatazama Wasuriati ambao hawa walinyanyuka na kisha kukaa kumsikiliza tu. Aliyesababisha kifo cha babangu ni Sara, na ndiye yule mtoto wa Malkia Aznati, alizungumza vile Michael na kuwafanya wengine wasiojua wafahamu kwamba Sara ndiye aliyemuua mfalme wao. Kama babangu ndiye aliyefanywa hivi, basi siwezi kabisa kuvumilia. Lazima nimmalize kwa mikono yangu mimi mwenyewe, na nimeshaweka kiapo hicho mbele ya baba yangu hapa. Lazima nimuue Sara, alizungumza pale Michael akionyesha kwamba alikuwa anadhamiria kweli kweli kufanya hicho ambacho alikuwa anazungumza. Afe, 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 zilikuwa zinasikika sauti za Wasuriati wote wakiwa wanamuunga mkono Michael kuonyesha nao pia walikuwa wameguswa kweli kweli na msiba huo. Michael alijisikia kwamba alikuwa amepata ushindi mara baada ya kuona kwamba alikuwa ameungwa mkono na watu wote. Basi mara baada ya maziko hayo sasa wazee walimuita Michael sehemu, wakawa sasa wanamueleza mambo na namna ya kufanya kama mfalme wao. Waliitwa wale wazee wazito kabisa waliobebea kwa uchawi, wakamchukua Michael na kisha kuingia naye kwenye chumba cha maombi. Walikuwa sasa wanamuingiza nguvu za kichawi zaidi mwilini mwa Michael ili aweze kufanikisha kwenye mambo yake ambayo haya alikuwa ameyapanga hadi kwa mfalme mkuu wa jamii yao, na sio tena kwa mfalme wa Suriati tu. Na kweli kabisa mara baada ya mambo kwenda sawa, alitolewa kwenye kile chumba akiwa amekamilika kabisa kwa nguvu za ajabu. Wazee walimweka sehemu, akawa anamueleza mambo mengi tu ya kifalme ambayo haya alikuwa anapaswa kuyafanya. Kikubwa sasa ni kuelewa tu kwamba zimebaki siku 4 tu kusudi falme nzima iweze kupata kiongozi wa kuongoza muda wote, maana mpaka sasa hivi hakuna kiongozi yoyote pale kwenye falme kuu.
Falme iko wazi kabisa na anayeweza kukuzuia ni mmoja tu ambaye ni Sara. Hawezi kupata nafasi ya kuja kutuongoza sisi angali yeye hakuzaliwa kabisa huku. Na tena kazaliwa na uzao wa binadamu, jambo ambalo haliwezekani kabisa kamwe kuwepo kwenye koo hii. Unapaswa Michael umwangamize huyu binti mapema kabisa kabla ya siku hizo 4 hazijafika. Alizungumza vile mmoja kati ya wazee wale na kisha kufanya Michael aelewe kabisa. Alikubaliana na mambo yote aliyokuwa ameambiwa na kisha alisimama mpaka kusogea mlangoni. Alijiangalia mwenyewe na kisha kujiona kwamba alikuwa na mabadiliko makubwa katika mwili wake. Alibaki tu akiwa na tabasamu na huko kichwani mwake alikuwa anamwaza sana Sara, lengo ni kumwangamiza kabisa. Basi alipanga kundi la wenzake waweze kurudi tena duniani, na muda ulipofika sasa walianza safari hiyo wakiongozwa na Michael mwenyewe. Huko duniani sasa Esther alikuwa anasoma masomo yake ya darasani usiku ule wa saa 6. Ilikuwa ni pamoja na kumalizia mazoezi waliokuwa wameachiwa na mwalimu siku hiyo kule shuleni. Alipohakikisha kwamba yamekamilika, alivyoweka vitabu na madaftari yake kwenye begi lake la shule, na pia alipanda zake kitandani. Taratibu sasa alianza kutafuta usingizi ambao huo dakika chache tu ulimchukua. Akiwa kwenye usingizi mnono, Esther alipata kuota ndoto moja akimwona Michael alikuwa amekalia kiti cha kifalme na huku alikuwa anacheka kwa dharau kweli kweli. Miguu yake ilikuwa juu ya Sara ambaye huyu alikuwa anaonekana kulala pale chini ya sakafu akiwa hoi kabisa hajitambui. Taratibu akaja mwanamke mmoja akiwa amebeba sahani ya dhahabu ambayo hii ilikuwa na kisu kikubwa sana juu yake. Michael alikichukua kile kisu na sura yake ilikuwa imebadilika na kuwa ya hasira kweli kweli. Alishika kile kisu kwa mikono yake yote miwili akakinyanyua juu na kisha kuomba mambo yake kusudi kitakaposhuka kitue moja kwa moja usawa wa moyo wa Sara kifuani. Esther alianza kutazama katika eneo hilo na kisha kuona Wasuriati jinsi walivyokuwa wanafurahia. Hiyo yote ni mara baada ya kuona kwamba mtu wao waliokuwa wakimtaka awe mfalme yuko juu ya kiti cha ufalme, na uzuri ni kwamba aliyekuwa akikwamisha mambo hayo alikuwa ameshadhibitiwa kabisa. Aliangalia pembeni Esther na kisha kumwona Margaret na Tasha pamoja na Dennis na baadhi ya watu wengine waliohisiwa kwamba ni damu ya kibinadamu, wote walikuwa wamefufuliwa na kuwa kama binadamu muda ule kusudi washuhudia alishokuwa anafanywa Sara siku ile. Michael alikuwa anazidi kuomba tu, na mara baada ya muda sasa akaanza kushusha kile kisu taratibu kuelekea alipokuwa amelala Sara pale chini. Anza. Anza Esther, utafeli mtihani wako Esther. Anza haraka. Kwa mbali Esther akaanza kusikia sauti ile. Wakati ule alikuwa anaangalia tu kile kisu kikiwa kinaelekea kushuka kifuani kwa Sara, na kile kita kifuani kwa Sara mpaka Sara alipiga makelele ya maumivu makali. Ghafla sasa Esther akakurupuka kutoka usingizini mara baada ya kuiota ile ndoto. Aliwasha taa, alitazama huko na kule kuangalia alipo. Alishoka sana mara baada ya kuona kwamba kumbe ulikuwa na usingizi tu alikuwa anaota. Oh Jesus. Alishusha pumzi Esther mara baada ya kuona kwamba ile ndoto ilikuwa imempatia hofu kubwa kweli kweli. Akaanza kutuliza akili yake kufikiria mambo yalivyokuwa na kwenda. Alifumba macho na kisha kuanza kupiga maombi kwa dakika kadhaa kuitoa ile hofu ambayo alikuwa nayo ghafla katika moyo wake. Alikumbuka kile kitabu ambacho alipewa na Sara kwamba akisome. Taratibu akanyanyuka pale kitandani kusudi kusogea mpaka mezani na kuanza kukishika kile kitabu na kukifunua. Alikaa kabisa na kukiangalia kwa makini. Mwanzoni alikisoma sana, lakini hakuweza kabisa kuelewa hata moja wala kushika hata neno moja. Lakini kwa ile ndoto aliyokuwa ameiota, alikuwa anahisi kabisa kwamba kuna jambo litatokea hapo mbele, na kumbukumbu ya maneno ya Sara alikuwa anapaswa kusoma kusudi ajue kuyatamka yale maneno yaliyo mle ndani ya kitabu kabla ya wiki mbili hazijafika. Alianza kutoa chozi mara baada ya kuona kwamba kwenye ile ndoto Sara alikuwa anachoma kisu cha kifuani karibia kabisa na moyo, kuonyesha kwamba Sara atakufa. Akajifuta machozi kwa kujiamini na kisha akaanza kuyasoma maneno yale kwenye kitabu taratibu. Alikuwa anasoma yaanze kukaa kichwani mwake akihisi kwamba huenda akawa na maana kubwa hapo baadaye. Alianza kuyasoma maneno yale kwa hisia kweli kweli, japo alikuwa hajui kabisa maana yake. Asubuhi kulipopambazuka sasa, wanafunzi walisogea mashuleni kwao kupata elimu itakayowafaa kwenye maisha. Bibi yake na Esther alitoka zake chumbani na kuelekea sebuleni kuanza kufanya zake usafi. Alikuwa anampenda sana mjukuu wake Esther na alikuwa anamsaidia hata kazi nyingine pia za nyumbani. Alipomaliza kufanya usafi wa nje, akaelekea chumbani kwa mjukuu wake Esther kuweka vitu sawa. Alipoingia tu alishangaa kweli kweli kumwona Esther alikuwa ameweka kichwa mezani na huku alikuwa amelalia kitabu tu. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amepitiwa na usingizi kutokea jana usiku. Hey, wewe Esther wewe, alizungumza vile bibi huyu na kwa alikuwa anashangaa kweli kweli kumwona Esther pale. Wewe Esther, hauendi shule we mtoto wewe?
Alizungumza vile bibi huyo na kumfanya Esther sasa asituke pale ambapo alikuwa amejilaza. Aliangalia dirishani na kuona kwamba jua lilikuwa limeshaanza kuchomoza. Mama yangu, yana kumbe kumekucha hivi? Alizungumza vile Esther na kukurupuka pale ambapo alikuwa amelala na kuanza kuchukua nguo zake za shule. Alianza kuzivaa haraka haraka na huku bibi yake alikuwa anamtazama tu na kubaki akiwa anacheka. Wahi shuleni huko, viboko vinakusubiri huko, alizungumza vile bibi huyo kama utani na kuzidi kumpatia pressure zaidi Esther. Huko shuleni sasa wanafunzi walikuwa wanaelekea madarasani mara baada ya kufanya usafi wa mazingira ya shule. Margaret alishangaa kweli kweli kutomuona kabisa Esther darasani siku ile, na haikuwa kawaida yake kabisa. Hata Dennis naye pia alishangaa kweli kweli kwa hilo, hali ya kuanza kutilia mashaka huenda ikawa ndio Michael ameanza kazi rasmi. Walimwangalia Sara akionekana kuwa busy tu akiwa anaandika masomo yake. Margaret hakuwa na amani kabisa, akanyanyuka na kisha kumfuata Sara mpaka pale ambapo alikuwepo. Sara, ujue nani hii? Esther hajafika mpaka sasa hivi, huenda labda pengine kuna jambo limemkuta huko, alizungumza vile Margaret kwa sauti ya chini, wakificha siri zao wengine wasiweze kujua. Sidhani kama kuna kitu kibaya kitakuwa kimemkuta Esther, na lakini sio kwanza asubuhi watu wanaingia madarasani, huenda kachelewa tu kuamka labda. Ngoja kwanza tumsubiri, atafika tu, wala usijali kabisa Margaret, alizungumza vile Sara, na kwa alikuwa anaendelea tu kuandika mambo yake, hana hata habari. Punde tu sasa aliingia mwalimu mkuu akiwa amekamata bakora na kuwafanya wanafunzi wasimame kumpatia heshima. Margaret akarudi sehemu yake ya kukaa na mwalimu akawaruhusu wote wakae pia. Haya, kama najijua ulikosa namba asubuhi, tafadhali pita mbele mwenyewe kwa usalama wako, alizungumza vile mwalimu mkuu Malamba akiwa anaonekana kuchukizwa kweli kweli kwa kuogopa kwake na wanafunzi waliokuwa wamechelewa asubuhi. Walianza kunyanyuka kwenye viti vyao na kusogea pale mbele. Ona sasa, yani watu nyie wote mnachelewa tu shuleni, mnategemea Malamba ndio afanye usafi, si ndiwe? Alizungumza pale mwalimu mkuu Malamba akiwa anaangalia idadi kubwa ya wanafunzi waliokuwa wamechelewa siku ile. Haya, sasa napita moja moja hapa, kila mmoja anajua kinachoendelea hapa, alizungumza pale Malamba na kuwafanya wanafunzi wachelewaji waanze kuvua kiatu kimoja kimoja mguuni, jambo lililomfanya hata Sara shangae kweli kweli. Mmoja kati ya wanafunzi alisogea alipokuwa mwalimu na kisha kusimama kwa mguu mmoja, na huku mguu mwingine alikuwa ameuelekezea kwa mwalimu ambaye huyu alinyanyua fimbo yake, alishusha kwa nguvu kwenye unyayo wa yule mwanafunzi na kuwafanya wale watu wote washike midomo yao kwa kuhamaki kweli kweli. Sara alishangaa kweli kweli kwa na staili ile ya uchapaji wa mwalimu yule mkuu. Alibaki anatabasamu tu, maana ilikuwa ni ajabu kweli kweli kwake. Wanafunzi waliendelea tu kuadhibiwa na mwalimu huyo, na muda mchache akatokea Esther na kuingia darasani. Esther alihamaki kweli kweli kumwona mwalimu mkuu akiwa anawaadhibu wanafunzi. Yaani wewe ni kiongozi wa darasa kabisa ndio unafika sasa hivi? Alizungumza pale mwalimu mkuu, na huku alikuwa anamalizia kumwadhibu wanafunzi mmoja wa kike. Mwalimu, samahani, nilipata dharura kidogo. Sihitaji kusema maneno yako mimi. Huishiwagi maneno kabisa kujitetea wewe. Leo nasema kwamba sihitaji, lete ujayo wako hapa. Alizungumza vile mwalimu mkuu kwa hasira kweli kweli na kumfanya Esther anune. Taratibu sasa alivua kiatu chake na kumsogelea mwalimu mkuu. Alimtazama Sara na kumkonyeza kusudi afanye kama alivyofanya siku ile alivyokuwa amemsaidia. Sara alikubali na kufanya Esther jiamini. Aliweka mguu wake tayari kwa kupigwa. Alisikia fimbo ya nguvu ikitua kwenye unyayo wake. Maumivu aliyoyasikia alimfanya mtazame Sara ambaye huyu alionekana kucheka sasa. Chozi lilikuwa linamtoka Esther kuona kwamba Sara alikuwa amemdanganya kwamba alikuwa anamsaidia, kumbe bado alikuwa anasikia maumivu, na muda ule bado zilikuwa zimebakia fimbo tatu. Akaona kwamba leo alikuwa amepatikana. Sara alibaki tu akiwa ameshika mdomo wake kwa kicheko, maana Esther alikuwa ni mwoga kweli kweli wa fimbo na alimfanyia tu kusudi asimsaidie ili kusudi aone utamu wa fimbo za unyayo. Lakini aliingiza nguvu zake kwa viboko vile vyote vilivyokuwa vimebakia ambavyo Esther hakuweza kabisa kusikia maumivu yoyote na kujua kabisa kwamba Sara sasa atakuwa anafanya jambo lake. Mara baada ya kuadhibiwa sasa akarudi zake kukaa kwenye kiti chake akiwa anamsikiliza tu mwalimu mkuu akiwaasa kuhusu uchelewaji, maana ilikuwa inapelekea utendaji wa kazi pamoja na kusafisha baadhi ya mazingira ya shule kuwa mchafu. Hiyo yote na kutokana na wanafunzi wengi kuchelewa. Alizungumza mengi sana na wanafunzi wakamwelewa, na mara baada ya muda sasa aliondoka zake na kwenda darasa jingine. Michael alionekana kutoka darasani kwake akiwa anaelekea kidato cha tatu, na huku alikuwa anaonyesha kuwa na hasira usoni mwake. Hata alipofika na kuingia darasani humo pia aliwafanya wanafunzi wa darasa hilo wamshangae. Aliwatazama tu wote na kuwaona walikuwa wanamwangalia yeye. Walipoona kwamba alikuwa ni Michael, aliendelea tu na mambo yao.
kwa sababu alikuwa amemzoea kwamba huyu akijaga humu darasani huwa anakwenda kwa Margaret. Michael alimtazama tu Sara ambavyo alikuwa anaonekana kuwa busy tu na kuandika mambo yake. Taratibu alianza kumsogelea na kisha kuwafanya Dennis, Margaret pamoja na Esther wamtazame kwa makini kweli kweli, waone kwamba Michael atafanya kitu gani kwa Sara. Michael alibaki tu akiwa anamtazama Sara kwa jicho la hasira, na huko Sara mwenyewe alikuwa hana hata habari. Alikuwa anaendelea tu kuandika masomo yake japokuwa alikuwa anamuona Michael yuko pembeni yake. Kwa kile ambacho umekifanya kwa baba yangu, kamwe siwezi kukaa kimya, mtoto wa malaya mkubwa wewe. Lazima nikuue kwa mikono yangu yote miwili. Nitaanza na wewe, halafu nafuata na wale ambao wote unajifanya unawalinda wale. Alizungumza vile Michael kwa hisia zao bila wengine kusikia, na maneno yale yalimfanya Esther hamaki kwa sauti hadi wenzake wa karibu wakashtuka kweli kweli. Hata yeye mwenyewe alishangaa kweli kweli kusikia vile na kuona kwamba alikuwa ameangaliwa kweli kweli na wenzake. Akazuga alikuwa na kwa watu na kuwafanya wenzake wajue kwamba alikuwa amepatwa na kikohozi. Wakaendelea tu na mambo yao. Esther kuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Sikiliza nikwambie Michael, mimi sio ni ajabu kabisa kufa kwa baba yako wewe. Uchungu alionao wewe sasa hivi hata mimi nilikuwa nao vile vile. Na hivyo ndivyo nilivyokuwa nataka, maana nimefanikiwa kufanikisha moja ya malengo yangu ambayo nilikuwa nimeyapanga. Lazima nitekeleze azima yangu yote ya kuteketeza Wasuriati wote. Alizungumza vile Sara na kufanya Michael atabasamu hivi. Kamwe hilo haliwezi kuja kutokea. Mimi ndio mfalme wa Wasuriati wote na natarajiwa pia kuwa mfalme wa jamii yetu nzima pamoja na jamii yenu nyinyi. Nitawarudisha hawa ambao nawalinda wote, ili kusudi niwaue mbele yako wewe na mbele ya jamii yote, ili kusudi iwe fundisho na onyo kwa yote atakayetaka kujenga ukaribu ama mahusiano ya kimapenzi na binadamu. Hamna nafasi nyinyi malaya kwenye jamii yetu, na kifo chako kitakuwa cha kustaajabisha kweli kweli kwa kila mtu. Jiandae nakwambia. Alizungumza vile Michael kwa hasira kweli kweli, na maneno yake yalipenya moja kwa moja mpaka kwenye masikio ya Sara ambaye huyo alikuwa mbali kabisa na pale ambapo alikuwa amesimama Michael pamoja na Sara. Na kumbe maongezi yote Esther alikuwa ameyasikia waliokuwa wanazungumza Michael pamoja na Sara. Alishangaa kweli kweli kuona kwamba yeye alikuwa amesikia ile maongezi, aliyakuwa anajua vizuri kabisa kwamba ile maongezi hakuna yote aliyokuwa anasikia zaidi ya wao wawili tu. Iwaje leo amepata uwezo wa kusikia maongezi kama yale? Alibaki tu haamini kabisa, na kwa alikuwa anamshuhudia Michael alikuwa anaondoka zake na kumwacha Sara. Alikuwa anaendelea tu na kuandika masomo yake, hana hofu kabisa. Dennis alikuwa anaangalia tu namna ambavyo Michael alivyokuwa anaonyesha kukasirika kweli kweli. Alianza kumwogopa mara baada ya kuambiwa hasira za Michael sasa mara baada ya kifo cha babake zitakuwa mara mbili zaidi. Esther naye sasa hakutaka kabisa kuamini kile ambacho alikuwa amesikia. Haraka sana akanyanyuka na kumfuata Sara pale ambapo alikuwa amekaa. Sara, unajua kwamba mimi siamini, alizungumza vile Esther, na huku alikuwa na kiwewe kweli kweli. Hauamini kitu gani sasa Esther? Yaani huwezi kabisa kuamini Sara. Mimi nimesikia kila kitu ambacho mlikuwa mnazungumza hapa, na alijikuta akiwa anaziba mdomo asiendelee kuzungumza maneno yale. Sara alinyanyuka na kisha kumshika mkono Esther. Walitoka mpaka nje nyuma ya darasa na kubaki walikuwa wanaangaliana tu. Una uhakika Esther? Aliuliza vile Sara akionyesha kushangazwa na taarifa zile za Esther. Siwezi kuongopa kabisa Sara, nasema kweli kabisa, nimemsikia Michael akikueleza kuhusu kukua wewe, na sisi atatua mbele ya watu wa Kisuriati ili kusudi iwe fundisho kwa yoyote atakayekuwa na mahusiano ya kimapenzi na binadamu. Na mengine mengi tu nimesikia Sara Michael akiwa anazungumza na wewe. Alizungumza vile Esther na kumfanya Sara tabasamu sasa. Akajikuta akiwa anamkumbatia Esther kwa furaha kiasi cha kumfanya Esther pia tabasamu. Sara sasa akataka aamini kama kweli Esther naye alikuwa na uwezo wa kusikia sauti ambazo binadamu wa kawaida hawawezi kusikia. Esther, sema lolote ile katika moyo wako basi kwa hisia bila kufungua kinywa chako. Umekuwa ni mtu muhimu sana kwangu mimi na nina uhakika utazidi kubadilika kila siku zinavyozidi kwenda, besti yangu. Alizungumza vile Sara bila kunyanyua midomo yake. Alikuwa anazungumza kwa hisia tu bila kutamka maneno kinywani mwake. Sauti ile ilisikika vizuri kabisa na Esther na kumfanya naye pia amini kabisa kwamba sasa kweli naye alikuwa na uwezo wa kusikia kihisia kabisa. Akafanya kama ambavyo Sara alikuwa amemwambia. Unajua siamini kabisa Sara, mbona kama naota? Alizungumza vile Esther kwa hisia wakiwa wamekumbatiana tu. Hauoti Esther, ni kweli kabisa umepata bahati ya kuwa hivyo. Hiyo ni bahati kubwa sana. Na ndio maana kila siku wanakusihi sana uyashike yale maneno kwenye kile kitabu. Kile kitabu nilichokupatia nilikwambia kwamba uyashike yale maneno na usiache kuyashika, na uenda ukafanya jambo moja kubwa sana hapo baadaye.
Alizungumza vile Sara na kumfanya Esther ajisikie furaha kweli kweli. Alizidi kumkumbatia Sara zaidi. Nakupenda sana Sara, na ninakushukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi kipindi hiki chote. Bila wewe hata sijui tungekuwa wapi sasa hivi, alizungumza vile Esther. Usijali kabisa besti, tutakuwa pamoja siku zote hivi hivi, alizungumza vile Sara na kuachia, na wakabaki wanaangalia na tu. Mara baada ya kuzungumza kwa hisia wawili wale walibaki wanacheka tu, maana ilikuwa ni kama utani. Esther alikuwa anapata uwezo wa ajabu kama ule. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha kweli kweli kwa Esther mara baada ya kufahamu kwamba alikuwa na nguvu fulani ambayo hii ilikuwa inamwezesha kufahamu sauti za siri ambazo hizi zilikuwa zinaongelewa na viumbe jamii yake na Michael. Hata wakati wa kuondoka pia pale shuleni, kama desturi yao, waliongozana kwa pamoja wakiwa wanatoka pale shuleni na walikuwa wanazungumza mambo mbalimbali. Mara baada ya Dennis kumuuliza Sara kuhusu muda ule alipokuwa ameingia Michael darasani na kusimama karibu yake, Sara alimpatia moyo Dennis na kumuuliza vile ambavyo Michael alikuwa anazungumza. Wala msijali kabisa, yule hana uwezo wa kufanya anachokisema yule. Tutaishi kwa raha kabisa na amani, na itafika tu muda Michael atatokomea kabisa na mambo yote yatakuwa sawa, alizungumza vile Sara na kumfanya Esther dakie. Haya mambo jamani ni mitihani kweli kweli haya, lakini naamini mimi tutashinda kwa uwezo wa Bwana. Tuendelee tu kuomba tu, wala tusiwe na hofu yoyote na mashaka juu ya maisha yetu sisi. Kama alivyosema Sara kwamba tutaishi kwa amani na haya yote yataondoka, wala msijali kabisa, alizungumza vile Esther na kuzidi kuzungumza maneno ambayo aliwatia moyo wenzake, wakawa na matumaini mapya kabisa. Sara alifurahia kweli kweli mara baada ya kuona kwamba ushirikiano aliokuwa anatoa Esther na wenzake walikuwa ni mzuri kabisa. Wakawa sasa wanaendelea tu na safari yao, na huku kila mtu alikuwa anazungumza ya kwake tu hadi walipofika kijijini, na kila mtu alikamata njia yake ya kuelekea makwao. Njia aliyokuwa anaelekea Sara, Michael alikuwepo amewaandaa wenzake wamejificha kwa ajili ya kumfanyia vitimbi Sara. Lengo lilikuwa ni kumuua kabisa, na ni kweli kabisa Sara alipokaribia kabisa katika eneo hilo, hisia zikaanza kumcheza na kufahamu kabisa kwamba eneo hilo halikuwa salama kabisa. Alipunguza mwendo na kisha kuanza kutembea taratibu, na huku alikuwa anaangalia kwenye kitu chake cha shule. Alipunguza mwendo na kisha kuanza kutembea taratibu, na huku alikuwa anaangalia kwenye kiatu chake cha shule. Ghafla akatokea mtu akiwa amekamata kisu ambacho hiki akakirusha kwa kasi kweli kweli kumwelekezea Sara, ambaye huyu alipokiona kisu kile haraka sana alikwepa na kisha kukiangalia kikitua kwenye mti pembeni. Sara aligeuka na kumtazama huyo mtu, lakini zamani yule mtu alikuwa ameshakimbia wala hakujulikana kabisa ni wapi ambako alikuwa ametokomea. Hakukaa vizuri, akahisi nyuma yake kulikuwa na kitu kilikuwa kinakuja kwa spidi kali, lakini aliinama haraka, vikapita visu viwili kwa pamoja ambavyo hivi havikuonekana kabisa kutoa sehemu yoyote, vilipotea kimaajabu tu. Hali ile sasa ikamfanya hata Sara shangae kuona mambo ambayo hata yeye mwenyewe alikuwa ameyashangaa. Hakukaa sana, akasikia kisu kilikuwa kinamchana begani hadi alipiga kelele za maumivu. Kelele hizo zilisikika mara baada ya kukatwa na kisu kile. Alipata hasira kweli kweli ambayo hii ilimfanya abadilike ghafla na kupotea kimaajabu pale pale Sara. Hazikupita hata sekunde 10, Sara akatokea tena pale pale na huku alikuwa amemkamata mtu shingoni akiwa anamnyonga, na huku macho yake yalikuwa ni makali kweli kweli kama chui. Alikuwa anazidi kumnyonga yule mtu ambaye ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanamzingira muda ule ambao walikuwa wanataka kumuua. Alimwachia yule jamaa ambaye tayari alikuwa ameshapoteza maisha mara baada ya kukabwa kwa muda mrefu. Sara alibaki tu akiwa amesimama na huku alikuwa anaangalia huko na kule, huku akiwa na hasira kweli kweli. Damu zilikuwa zinamtoka kwenye mkono. Aliona kwamba sasa walikuwa wanazidi kumpanda kichwani. Alibadilika kabisa na kuwa na sura ya ajabu na kuanza kupambana nao. Japo walikuwa ni wengi kweli kweli, kila akiwa na ua watano walikuwa naongezeka tena 10, hali iliyomfanya hata yeye ashangae kweli kweli. Yote hayo alikuwa akiyafanya Michael ambaye muda wote alikuwa pembeni tu akiwaangalia watu wake walivyokuwa wanapigana kwa nguvu na Sara, ambaye huyu mara baada ya muda alianza kuonekana kwamba alikuwa anaanza kuchoka, maana alikuwa anatumia nguvu nyingi sana kupambana na ule umati wa watu. Ilichukua muda sana kupambana, na kwa uwezo wake alifanikiwa kuwamaliza wengi viumbe wale, japo mwili wake ulikuwa hoi kabisa na huku alikuwa anaonekana kukatwa na visu kwenye baadhi ya mwili wake, na huko mgongoni alikuwa amelibeba begi lake la shule kama kawaida. Hali hiyo ilimfanya Michael sasa tabasamu mara baada ya kumwona Sara yuko hoi taabani. Alinyanyua upanga wake mkubwa na taratibu akaanza kumsogelea Sara, na kwa alikuwa anakumbuka kifo cha baba yake. Hasira zikawa zinampanda maradufu Michael, na kwa alikuwa anazidi kumsogelea tu Sara. Alipomkaribia sasa alianza kunyanyua upanga wake kusudia amalize Sara, ambaye huyo alikuwa amesimama tu akitafakari na kuona njia sahihi kwake ni bora kuondoka tu na kukubali kushindwa kwa siku ile.
Akatazama chini Sara na kunena maneno fulani aliyokuwa anayajua mwenyewe, na ghafla alipotea tu pale ambapo alikuwa amesimama, na muda ule ule upanga wa Michael ukapita kichwani kwa Sara, lakini haikuwa imesaidia. Sara alikuwa amepotea muda ule ule na kumwacha Michael akiwa anapiga makelele ya hasira kweli kweli kwa kumkosa Sara, ambaye huyu alikuwa anaonekana kushindwa kabisa, na ilikuwa ni yeye tu Michael kummaliza ili kusudi mambo yote yaishe. Alilalamika sana Michael na kuwafanya watu wake waangalie tu chini kwa kumheshimu. Hawakukata tamaa kabisa. Walipanga tena wamvizie siku nyingine waendelee kuhakikisha wanampoteza kabisa Sara. Sara alikuja kutokea chumbani kwake akiwa yuko hoi kabisa kwa kazi ile ya kupambana na wale viumbe ambao hawa walikuwa wamedhamiria kumuua kabisa. Alishusha begi lake la shuleni lililokuwa mgongoni mwake muda wote, akalibwaga chini na huku alikuwa anaonekana kutiririkwa na damu kwenye baadhi ya sehemu zake za mwili wake. Alikitazama kioo kikubwa kilichokuwa kwenye ukuta mle chumbani mwake na taratibu alianza kukisogelea. Akajiangalia jinsi alivyokuwa amefanywa mpaka kwa vile. Alinyanyua mkono wake uliokuwa unadondosha matone ya damu sehemu ile ambayo ilikuwa imekatwa kisu na wale viumbe. Alishika damu ile na huku alikuwa anaonekana kuishangaa kweli kweli, na ndio kwa mara yake ya kwanza kabisa Sara alikuwa anaiona damu yake ikimwagika tena kwa kuumizwa na viumbe ambao ndio jamii ya Wasuriati. Aliyakumbuka sana maneno ya babake vile alivyokuwa ameambiwa kwamba mama yake alifariki kwa kuwekewa sumu kwenye kinywaji na chakula. Lengo lilikuwa ni kumuua kabisa kusudi Wasuriati wamiliki farume ile ambayo ilikuwa chini ya utawala wa marehemu Malkia Aznat. Leo pia Wasuriati wale wale pia wakiongozwa na Michael wanakuja kumuumiza wakiwa na lengo la kumuua kabisa Sara ili waimiliki vizuri ile farume ya marehemu mama yake. Sara alikuwa anaona kwamba huu ni ujinga kabisa. Ilikuwa ni ujinga kulifumbia macho swala hili. Japo najua kwamba sina mtu wa kunisaidia, lakini nitapambana nao mpaka tone la mwisho kuhakikisha na wamaliza Wasuriati wote ambao wanakwenda kinyume na kushikilia desturi mbaya siku zote. Nitailinda na kuiheshimu heshima ya mama yangu mzazi kama malkia wao. Mimi ndio mhusika mkuu na mimi ndiye ninapaswa kuwa malkia kama alivyokuwa mamangu. Michael, nimekuachia sana. Siku zote nimekuachia sana Michael, na sasa nasema kwamba inatosha. Alizungumza pale Sara na kushika sehemu aliyokuwa amekatwa, akaiziba kwa mkono na kisha kuifuta sehemu ile pale pale. Ile sehemu ikajifunga na kurudi kama awali kabisa. Alivua nguo zake zote za shule na kuchukua kanga yake. Alitaka kuelekea zake bafuni kuoga, lakini ghafla tu akajikuta akiwa anadondoka chini na kukosa nguvu kabisa, jambo ambalo hata yeye mwenyewe alishangaa. Alijitahidi sana kuanza kunyanyuka na kupiga hatua kuelekea zake bafuni. Esther aliendelea tu kusoma kile kitabu alichokuwa amepewa na Sara, na huko taratibu alikuwa anaanza kuyashika baadhi ya maneno aliyomo kwenye kitabu kile. Alipata shauku ya kuyajua baadhi na kuona kwamba kulikuwa na matumaini mara tu alipojua kwamba naye alikuwa na uwezo wa kusikia kwa hisia kama ilivyokuwa kwa Sara pamoja na Michael. Alikumbuka muda ule alivyoingia Michael darasani kwao akasimama karibu na Sara. Alikuwa anamwangalia tu kwa usuda na huku alikuwa anazungumza kwa hisia na hakuna mwanafunzi yoyote aliyekuwa anasikia wala kujua kilichokuwa kinaendelea. Ndiyo siku hiyo pia ambayo Esther alipata kusikia maongezi yale ambayo haya yalimfanya abaki tu akiwa anashangaa, maana alikuwa haamini kabisa kama ni yeye kweli. Hata mara baada ya kuondoka kwa Michael pia alimfuata Sara na kisha kumweleza hali ile, na ndipo sasa akaelezwa kwamba ni kweli kabisa kwamba na yeye kwa sasa alikuwa na uwezo wa kuzungumza kwa hisia. Hiyo ndio ilikuwa ni furaha ya Esther kwa siku ile ambayo kila alipokuwa anazidi kukumbuka hiyo, alikuwa anazidi kusoma kitabu kwa bidii kweli kweli na kuona kwamba kumbe kulikuwa na umuhimu na alipotumaini hapo mbele juu ya kuishinda mitihani ambayo ilikuwa na wakabili. Alikuwa anajua kabisa kwamba Sara alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwao, ambaye huyo muda wote amekuwa ni msaada mkubwa sana katika mambo fulani. Alizidi kusoma kile kitabu usiku kucha mpaka usingizi ukamchukua. Asubuhi kulipokucha, wanafunzi walionekana wakiwa wanaingia madarasani kuanza masomo yao kama kawaida. Sara alipoingia tu darasani alimtazama Esther pale alipokuwa amekaa, lakini hakuweza kumuona. Alibaki tu anashika kichwa mara baada ya kujua jambo. Akaelekea zake sehemu yake na kuanza kupanga meza yake na kiti kwa ajili ya kukaa. Kutoonekana kwa Esther asubuhi ile kuliwafanya baadhi ya wanafunzi wale darasa kuanza kuzungumza kwao, maana haikuwa ni kawaida kabisa kwa Esther kuchelewa. Wakiwa kwenye mada ile sasa, aliingia Madam Magdalena tayari kwa kuanza kufundisha somo lake la Kiswahili. Wanafunzi walimsikiliza na kuanza kupewa elimu hiyo, na huku alikuwa anaandika baadhi ya mambo muhimu katika somo hilo ambalo walikuwa wamefundishwa. Wakiwa katikati ya kipindi, Sara alikuwa anaonekana kuchungulia chungulia nje. Wanafunzi walimuona wakaanza kucheka taratibu, lakini madam akasikia. Aligeuka na kisha kuwatazama. Kinachochekesha kitu gani?
Ama nguo yangu imetoboka nyuma ndo madam anacheka? Aliuliza vile madam na kuwafanya wanafunzi wanyamaze kimya. Esther kuona vile sasa aliamua kuingia tu mwenyewe mpaka ndani na kumfanya madam sasa baki akiwa anamshangaa tu. Ha? Yaani wewe mtoto ndo unaingia darasani saa hivi kweli? Yaani wenzako tunamaliza wewe ndo unaingia? Saa ngapi sasa hivi? Aliuliza vile madam akiwa anamtazama tu Esther ambaye huyu alibaki akiwa anaangalia chini kama kawaida yake. Hakosi cha kujitetea kabisa. Akanyanyua uso wake na kisha kumtazama madam kwa huruma. Madam, kiukweli tu mimi nikubali kwamba nimechelewa ndio, na sasa ni saa 2:30, lakini sijafanya makusudi. Mimi naishi na bibi yangu tu na anaumwa sana, ni mzee, kwa hivyo kanibidi nifanye usafi pamoja na kazi zote za pale nyumbani peke yangu mpaka nimalize, nimpikie bibi chai, ndipo sasa nijiandae na mimi kuja shuleni. Lakini sio kwa makusudi madam, naomba tu unisamehe. Alizungumza vile Esther na kutii kabisa, akapiga magoti. Alikuwa ni muoga sana Esther wa fimbo pamoja na adhabu, na kila mtu alikuwa anajua. Kwa maneno yake matamu sasa yakamfanya madam amtazame tu na kuamua kumsamehe. Alienda zake kwa sehemu yake na kuungana na wenzake kumsikiliza madam ambaye muda mchache tu alimaliza kipindi chake na kuondoka zake ofisini mara baada ya kuachia kazi ya kufanya pale darasani. Baadhi ya wanafunzi walianza kuiga kile ambacho alikuwa amefanya Esther pindi alipoingia darasani. Walikuwa wanarudia rudia maneno yale ambayo alikuwa anazungumza kumwambia Madam Magdalena na kufanya darasa zima liangue kicheko. Hata Esther mwenyewe alibaki akiwa na tabasamu tu mara baada ya kuona utani ule. Sara aligeuka na kisha kumtazama Esther na kumfahamu sio kosa lake kuchelewa shule. Alikuwa analala muda mbovu sana akiwa anakesha kusoma kile kitabu ambacho alimpatia. Alimsikitikia sana, lakini hakuwa na jinsi, ilikuwa ni lazima afanye vile tu akiwa na mada yake mwenyewe. Basi muda ulizidi kwenda mbele, na baada ya vipindi vya asubuhi wanafunzi wakaenda kupata kifungua kinywa kwa wale wenye pesa. Wengine wasiokuwa na pesa walitulia tu kwenye bustani za shule wakiwa wanazungumza mambo ya muda ule. Margaret alikuwa na Sara pamoja na Esther. Walikuwa wanazungumza mambo yao tu. Sara alikuwa msiri kweli kweli kwa kile kitu ambacho kilikuwa kimetokea jana. Alijua fika kabisa kwamba akiwaambia wenzake atawatisha tu waanze kuingia na uoga kwenye nafsi zao. Muda ule Michael pia alikuwa sehemu tu anawatazama kina Esther pale ambapo alipokuwa amekaa hawana habari. Mtu wake wa muhimu kwa sasa alikuwa ni Sara tu, na alikuwa amempania kweli kweli kumuua kwa namna yoyote ile. Alikumbuka jinsi alivyomkosa kosa jana kumuua. Alizidi kupandwa na hasira kweli kweli akiwa anatamani muda ufike waanze kazi tena upya. Basi mara baada ya muda sasa wanafunzi wakarudi madarasani kwao na kuendelea tu na vipindi kama kawaida. Dennis alikuwa anaonekana kutoka darasani akiwa anaelekea zake chooni kujisaidia. Alimaliza haja yake na akatoka zake na kuanza kuelekea zake darasani, lakini ghafla tu alikutana na Michael mbele akiwa naye anaelekea kule kule chooni. Walibaki tu anatazama na kila mtu uso wake alikuwa anaonyesha kwamba ulikuwa na hasira tu na mwenzake. Waliangalia na kama dakika mbili hivi, na huko Dennis alikuwa anakumbuka alivyofanywa na Michael kule polini mara baada ya kutumia mwili wa Natasha na kumdhuru kabisa mpaka kufa Dennis, lakini kwa miujiza tu na msaada wa Sara aliweza kumuinua na mpaka leo hii alikuwa anaendelea kuishi. Huku Michael naye sasa alikuwa anamtazama Dennis na kuikumbuka ile siku aliyomtoa darasani kwa aibu na kwa alikuwa amemkunja shati mpaka nje kabisa ya darasa na akiwa anamkoromea. Aliona kwamba ile ilikuwa ni dharau kubwa kweli kweli aliyokuwa amefanywa siku ile. Akaona kwamba leo amfundishe adabu kidogo kabla ya mambo mengine kuendelea. Wote kwa pamoja walianza kupiga hatua kusogeleana. Kila mtu alikuwa anaonekana kuwa na hasira sana na mwenzake. Dennis aliandaa ngumi nzito pindi Michael atakapomkaribia tu amtwange nayo ya usoni. Michael naye alikuwa anamtazama tu Dennis kwa hasira kweli kweli. Alikunjua vidole vyake na kufungua nguvu za ajabu na kuanza kuonekana kama moshi fulani hivi kwenye vidole vyake ili kusudi ampige Dennis aweze kupoza mwili taratibu, maana kile ambacho alikuwa amemfanyia siku ile ilikuwa ni fedheha kweli kweli. Walipokaribiana sasa, kila mmoja akawa ananyanyua mkono wake ili kusudi kumpiga mwenzake. Mara ghafla ikasikika kengele ikigongwa mfululizo kwa ashiria kwamba wanafunzi wote walikuwa wanahitajika kwenda kule parade mara moja. Dennis pamoja na Michael walibaki tu wanaangaliana tu, kila mmoja akiwa anamtamani mwenzake. Michael alishusha mkono wake akiwa anamtazama Dennis kwa dharau kweli kweli, na kisha aliondoka zake kwenda chooni na kumwacha Dennis pale akiwa amesimama tu. Alibaki tu akiwa anashusha pumzi kwa hasira mara baada ya kengele ile kuwafanya wasitishe kile ambacho alikuwa anafanya. Aliona kwamba wanafunzi walikuwa wanaanza kutoka madarasani wakielekea parade ya asubuhi ile baada ya kusikia kengele ile ya dharura ikiwa inagongwa, na sasa akaanza kuzipiga hatua kuelekea huko pamoja na wenzake. Mara baada ya wanafunzi wote kukusanyika eneo hilo la parade, mwalimu mkuu Malamba akasimama mbele ya parade akawatazama tu wanafunzi wake.
Mara baada ya kuwatazama kwa muda akaanza kuzungumza. Naam, habari ni za asubuhi kwa mara nyingine tena. Alizungumza vile mwalimu mkuu na wanafunzi wakaitikia na kumpatia heshima yake ambayo aliipokea pia. Nadhani hakuna yote ambaye anajua ni kitu gani ambacho kimewaleta hapa wakati huu mara baada ya kusikia kengele ya dharura, lakini nilikuwa na jambo moja tu na ni heri tu katika kuiendeleza taaluma yetu. Kuna tour, yani safari ya kitalii tumeandaa walimu wote mara baada ya kukaa pamoja na kuona kwamba ni vyema tuwataarifu mapema walengwa ambao hawa ndio nyinyi wanafunzi kwamba tutakuwa na tour na tunataka mkae madarasani. Kila darasa najua kuna monitor na monitress. Kwa hivyo kila mwalimu sasa wa darasa atakuja akishirikiana na viongozi wenu wapate maoni yenu ni sehemu gani mngependa twende kutalii, na utaje sababu kabisa ambazo zinakufanya uchague sehemu hiyo. Halafu maoni yenu yote yatakusanywa ili kusudi tuanze kuchambua sasa, tuone mmependekeza sehemu ipi ili tuanze kupanga mikakati ya safari hiyo. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Alizungumza vile mwalimu mkuu, na jambo hilo sasa likuwafanya wanafunzi waanze kufurahia kweli kweli kwa kupiga mayowe na makofi. Wakaruhusiwa warudi madarasani kwao ili kusudi wafanye hiyo kazi. Kila mtu alikuwa anazungumza la kwake kwa kile ambacho alikuwa ameambiwa. Hata walimu walipoingia madarasani pia walianza kushirikiana na viongozi wa darasa kuandika maoni ya wanafunzi wa kila darasa. Margaret alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzungumza kwenye darasa lao, maana alikuwa ni mpenda safari kweli kweli Margaret. Mimi mwalimu naomba nisiongee sana, ngoja niende moja kwa moja kwenye main point. Kwangu mimi naona tour yetu ambayo itakuwa ni ya kihistoria kuliko zote zilizowahi kutokea hapa shuleni itakuwa ni kwenda kukwea mlima maarufu sana hapa Tanzania, mlima Kilimanjaro. Hapo sasa tutapata kujifunza mambo mengi sana kuhusu asili ya mlima ule, hadi sasa umeingiza kipato gani kwenye sekta ya utalii na vingine vingi tu ambavyo sisi bado hatujavijua. Mimi nachagua kwenda kutembelea mlima Kilimanjaro. Alizungumza vile Margaret na kuwafanya baadhi ya wanafunzi wenzake akiwemo Sara wampige makofi. Esther kama kiongozi wa darasa aliandika maoni yale yote ya Margaret kwenye karatasi. Haya, asante Margaret kwa wazo lako zuri. Mwingine alizungumza vile Madam Magdalena kama mwalimu wa darasa la kidato cha tatu. Basi wanafunzi wengine walitoa maoni yao juu ya safari hiyo ya kishule na maoni hayo sasa yakaandikwa kwenye karatasi moja na kiongozi wa darasa Esther, na kwa maadamu alikuwa anasimamia kuhakikisha kwamba zoezi hilo linakwenda sawa kabisa. Ikafika muda sasa Dennis naye japo alikuwa mbele kama kiongozi wa darasa alisimama juu na kisha kutaka kuchangia na yeye pia. Kiukweli Tanzania yetu ina sehemu nyingi sana za kutalii mwalimu, hasa kwa wanafunzi kama sisi. Lakini hapa kila mmoja anaeleza ile sehemu anayoiona inafaa. Na kwa upande wangu mimi sehemu ambayo naona inafaa sana hasa kwa shule yetu ni mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga una kila sifa ya vivutio na sehemu nyingi za kujifunza kama sisi wanafunzi. Kule kuna sehemu tunasoma kwenye vitabu vya kihistoria, kuna viwanda vikubwa sana vya simenti kama kiwanda cha Simba na kingine ambacho kimeanzishwa sasa hivi cha Rhino. Vile vile kuna mbuga ya Saadani na yale mapango makubwa ya Amboni tunaosomaga kila siku kwenye historia, pia yapo huko huko Tanga. Na isitoshe wanatumia pia umeme wao wenyewe wanaozalishwa Pangani, na yote ni kutokana na vyanzo vyao vya maji. Huo ndio uzuri wa mkoa wa Tanga ambao ninaupatia asilimia zote kwamba unatufaa sana kuelekea huko kama sehemu ya utalii. Alizungumza pale Dennis na kumfanya hata Madam Magdalena tabasamu kidogo. Baadhi ya wanafunzi wakasikika wakiwa wanampigia makofi Dennis ambaye huyu alikuwa ametoa wazo hilo, naye Esther aliunga mkono wazo hilo na kuwafanya darasa zima sasa likubaliane naye na kuchagua mkoa wa Tanga kwenda kishule kutalii sehemu hiyo muhimu. Kwenye madarasa mengine sasa yaliandikwa maoni yao, na baada ya kazi hiyo sasa kukusanya maoni ya kila darasa, walimu waliondoka zao na kuacha wanafunzi madarasani wakiwa wanaendelea tu kujadili ya kwao. Walimu walikusanyika na kukaa sehemu moja ofisini, akiwemo mwalimu mkuu. Walianza kusoma maoni ya wanafunzi wote waliokuwa wamekusanywa kimadarasa. Hauwezi kuamini kabisa, mkoa uliokuwa umependekezwa kwa wanafunzi wengi ulikuwa ni mkoa wa Tanga, na kila mmoja alikuwa amezitaja zile sifa za sehemu za kutalii mkoani hapo. Walimu sasa walikuwa na kazi ya kujadili mkoa huo, kuangalia kama ni sahihi kwa wanafunzi wale kuelekea kwa ajili ya taaluma. Na mwalimu pekee aliyekuwa ameungana na wanafunzi kwa kusapoti mkoa wa Tanga alikuwa ni Madam Magdalena, ambaye naye pia alipata kuzungumzia uzuri wa mkoa wa Tanga, hasa kwenye sehemu za vivutio kama vile mbuga ya Saadani, bandari ya Tanga na hata mapango ya Amboni pia, vitu ambavyo vipo kwenye vitabu vya kihistoria. Alizungumza pia maneno mengi aliyowafanya wenzake waanze kuafiki kwa wazo hilo. Hata mwalimu mkuu pia alikubaliana na wazo hilo, na taratibu sasa wakaanza kuandika barua za maombi kwenye baadhi ya sehemu hizo za vivutio mkoani Tanga.
ili kusudi wapeleke maombi hayo. Na wanafunzi sasa walikusanyika tena parade ili kusikiliza kilichokuwa kimeamliwa na walimu. Mwalimu mkuu alisimama na kisha kuanza kuzungumza yote kwa wanafunzi. Huo ndio mkoa ambao wengi wenu mmeuchagua, na sisi walimu tumekaa tukaona kwamba unafaa kabisa kwa kuwa una vivutio vingi vya kitalii, na tumepitisha kwa moyo mmoja kabisa na ni rasmi kabisa kwamba tour yetu tutaelekea Tanga. Alizungumza pale mwalimu mkuu, na wanafunzi wengine walifurahia kweli kweli kusikia vile, na wengine wasioafiki walikuwa wamekaa kimya tu. Kila mwaka shule yetu inatoka nje ya mkoa huu wa Mara kwenda sehemu nyingine za mikoa ya jirani. Lengo ni kupitia sehemu nyingi za kihistoria, na kizuri zaidi na kwamba tuna kiasi cha pesa kidogo tunachopata kutoka kwa mfadhili wetu na tunatumia kudumisha taaluma ya hapa shuleni. Na kwa safari kama hizi lazima wanafunzi atakayehitaji kushiriki basi atachangia kiasi kidogo cha pesa ili kufanikisha safari hii. Najua kuna asiyefahamu Tanga ilipo. Umbali wa kutoka hapa Mara mpaka Tanga ni mbali mno. Na haraka haraka tumekaa na walimu hapa tukaona kwamba gharama za mwanafunzi ambaye anahitaji kwenda huko itambidi atoe shilingi 30,000 kila mmoja, ili kusudi tukichanganya na hili fungu tulilonalo sisi kufanya safari hiyo ifanikiwe. Kwa hivyo kwa yote atakayetaka kwenda safari hiyo ya hatua hii afahamu kabisa kwamba anahitajika kutoa shilingi 30,000, na kama utaingia shambani kulima kibarua haya, kama utakwenda kuuza mihogo sawa, kama utapewa na wazazi wako sawa, lakini siku tutakayopanga ya safari hiyo kuanza, basi kusiwepo na mtu ambaye ataleta vikwazo tena. Na tushaanza kutuma barua kabisa za maombi kwenye baadhi ya sehemu kama Amboni Caves, mapango ya Amboni, bandari kuu ya Tanga, mbuga ya Saadani na vyanzo vingine vya umeme pale Hale, Pangani pia. Kwa hivyo mkienda kwenu muwaeleweshe wazazi vizuri. Hiyo pesa ni ndogo sana kwa wewe mwanafunzi wa Butiama ufike sehemu hizo zote muhimu mkoani Tanga. Kwa pesa hiyo ni ndogo tu. Na mkumbuke kwamba hii ni kama kumbukumbu kwako, maana wengine mnaweza kuzekea tu hapa mpajui hata Tanga hapo. Mtaishia kusoma tu kwenye vitabu na kusikia maredioni tu. Alizungumza pale mwalimu mkuu na kuwafanya wanafunzi na walimu wafurahie kweli kweli. Basi nawaomba sana leo muwafikishe wazazi wenu hili swala mapema kabisa. Barua za maombi zitafika huko tunapokusudia kwenda. Kwa hivyo kuanzia leo uanze kutafuta pesa ili kusudi tuweze kufanikisha safari hii. Mimi nimeshamaliza, niwatakie maandalizi mema kila mmoja. Alizungumza pale mwalimu mkuu na kugeuka kuelekea zake ofisini. Wanafunzi wakaruhusiwa kuelekea kupata kifungua kinywa asubuhi ile mara baada ya muda ule kufika. Sasa story pale shuleni ikawa ni kuhusu swala hilo la safari tu. Wengi waliliona kwamba swala hilo lilikuwa ni la kipekee kabisa na walifurahia kweli kusikia hivyo, na walikuwa naahidi kwenda safari hiyo. Hata kwa Esther pia pamoja na wenzake walikaa sehemu wakawa wanazungumzia uzuri wa mbuga ya Saadani na mapango ya Amboni, na kila mtu akaahidi kwamba lazima atakwenda akiwemo Sasha mwenyewe. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sara, ukiwa ni msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix.